Umeshawahi kukutana na mtu ambaye ukimwangalia anaonekana na kipaji kikubwa sana, ila hajafanikiwa sana kama mtu ambaye ana kipaji kidogo kuliko cha kwake? Ni muhimu kuelewa kuwa kuna wakati kuna tofauti kubwa sana kati ya kuwa na kipaji kikubwa na kufanikiwa kupitia kipaji chako. Kipaji unapewa na Mungu, unazaliwa nacho, ila kukifanya kipaji kiwe pesa ni business skill, yani ni ujuzi wa kibiashara ambao lazima uwe nao, aidha kwa kujifunza ama kutafuta watu wa kukusaidia ili ujue kufanya kitu kinaitwa talent business conversion, kwa sababu huo ni mchakato. Kubadili kipaji kuwa biashara ni mchakato. Na leo ningependa tuangalie kitu cha kwanza kabisa cha muhimu unapotaka kubadili kipaji chako kuwa ni kibiashara. Cha kwanza cha kujua ni kutambua kipaji chako kinatoa thamani gani, yani value creation. Kwenye mfumo wote ule wa kibiashara, watu hawanunui kitu wala hawanunui huduma. Watu wananunua thamani, yani value iliyoko nyuma ya huduma au ile bidhaa. Hivyo lazima ujiulize, kipaji chako kimebeba thamani gani ambayo watu watakuwa tayari kuilipia pesa? Watu wengi sana wanapoanza kufanya kitu kwa mara ya kwanza, wanakutana na kuzodolewa. Kuna watu ni kama wanasubiri ufanye kitu ili wakuzodoe na ukate tamaa. Kitu cha ajabu ni kuwa wao wenyewe huwa hakuna wanachokifanya. Kwa sababu ya hii hofu ambayo wengi wamekutana nayo na wengine wameona baadhi ya watu wakipitia, kuna watu wengi sana ambao wanaogopa kabisa kufanya kitu na wanaogopa kuanza kutumia kipaji chao. Kuna mtu unasikiliza hapa leo na kuna bidhaa, biashara au wazo umekuwa unagairisha kila siku kulifanyia kazi kwa sababu unaogopa utazodolewa. Matokeo yake ni nini? Kila siku unataka kitu chako kikamilike 100% kabla haujaanza. Moja ya somo bora nililowahi kufundishwa katika kutumia kipaji na mawazo yangu ni kwamba imperfect done is better than the perfect not done. Ikimaanisha kwamba ni bora kufanya kitu chenye mapungufu kuliko kusubiri miaka yote kikamilike na ukaishia kutokukifanya. Kumbuka, njia nzuri ya kujifunza ni kufanya na kugundua wapi unatakiwa kuboresha. Usipofanya hautajua namna bora ya kuboresha. Baada ya somo hili nilifundishwa pia somo lingine ambalo lilisema nothing works best at the first time, ikimaanisha hakuna kinachofanikiwa kwa ubora wa hali ya juu kinapofanyika kwa mara ya kwanza. Ukianza ni kama mtoto anavyojifunza kutembea. Utakosea kwenye mambo mengi, ila hiyo haimaanishi kuwa hautofanikiwa. Hivi umewahi kujiuliza mtoto kama angeacha kujaribu kutembea kwa sababu ya kuogopa kuzodolewa, angejikuta hawezi tena kutembea? Kumbuka, wazodoaji wa kipaji chako hawaishi na wanazaliwa upya kila siku. Anza kufanya na usiogope kuzodolewa. Kumbuka, wazodoaji wengi huwa hawafanyi kitu na wanataka mfanane, usifanye kitu kama wao. Swali la msingi hapa ni je, umewahi kukutana na wazodoaji kwenye maisha yako? Niandikie na mimi nitafurahi kusikia kutoka kwako. See you at the top.